Taarifa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, zikiwa ni takriban siku tatu zimesalia kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Taarifa rasmi kutokea ndani ya Simba wakati tukijiandaa na mechi ya Simba dhidi ya El Merreikh, imetolewa taarifa kutokea shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ambayo imetoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiagiza klabu ya Simba na kuiamuru mechi yao ya Machi 16 dhidi ya El Merreikh ichezwe bila mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So kwa masikitiko makubwa tunasema mechi yetu dhidi ya El Merreikh itachezwa bila kuwepo mashabiki au shabiki yeyote uwanjani, ukiacha viongozi wa Simba, Merreikh na kile ambacho kimezungumzwa kupitia taarifa hiyo. Taarifa ya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club kutokea jiji la Dar es Salaam, Haji Sunday Manara, ameweza kubainisha katika eneo hilo kwa yeye ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa. So it's a confirmed case, mechi ya Simba na El Merreikh itachezwa bila ya uwepo wa mashabiki. Hilo ni agizo kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na waamuzi wa mechi ya Simba dhidi ya El Merreikh, refari wakati ni Victor Miguel Gomez kutokea nchi ya Afrika ya Kusini, akisaidiwa na mwamuzi nambari 1 Zakhele Thusi Siwela, mwamuzi nambari 2 ni Antekosi Ndogeni na nambari 4 ni Thando Nzazeko, wote hawa kutokea Afrika ya Kusini. Tanzania ilisaidia Afrika ya Kusini kupata uhuru. Bila shaka Afrika ya Kusini itaisaidia pia Tanzania kuweza kupata matokeo ya kiwango kikubwa. By the way, ilianza kama tetesi na majadiliano kuhusu uwepo wa mechi ijayo kati ya Simba na El Merreikh yalikuwa yanaendelea, huenda mashabiki wasiwepo kabisa, na issue imekuwa confirmed katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa hesabu zaidi na zaidi. Yes, Al Ahly walilalamika sana, cha ajabu kwao wakabanwa mbavu bila ya mashabiki. Unaona sasa hiki ambacho kinaonekana kinaweza kuwa kina faida kubwa sana kwa Simba au kinaweza kawa hakina faida kubwa sana kwa Simba. By the way, wamesha utengenezea mchakato huu. Badala yake wachezaji wa klabu ya Simba wanapaswa kuweza kuongeza ile gia ya morali ili kuhakikisha hata kama pasipokuwepo na mashabiki unatengeneza uwiano mzuri zaidi wa kuweza kupata ushindi katika mchezo huu ambao ni kama umeibeba taswira ya klabu ya Simba katika eneo la kuweza kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanasema wengine ni kama wengine wanasema kwamba walishaharibiwa kisaikolojia hivi. Yaani mpaka hapo wengine wanasema kwamba El Merreikh wanaweza kuwa na faida kubwa sana ya kuweza kupambana hiyo. Lakini chochote ambacho kinaendelea kuzungumzwa kiko hivyo by the way, licha kuwa kumekuwepo na taarifa nyingi sana ambazo zinazungumzwa zikizungumza kuhusiana na taarifa ambayo inaendelea kuwepo ya Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani, kwa ambao unaendelea kutizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa. Bad luck kwa mashabiki wa klabu ya Simba, bad luck kwa Tanzania na hiki ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa sasa hivi. So Haji Manara amesema wamepokea maagizo kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF wakielekeza kwamba mechi ya kundi ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh ya Sudan ambayo inatarajiwa kuchezwa Machi 16 uwanja wa Benjamin Mkapa itachezwa bila mashabiki. Umepokeaje uamuzi huu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF na kuihusisha klabu ya Simba licha kuwa walikuwa wameshawahi kutoa room ya kuingiza asilimia 30 ya mashabiki au uwezo wa uwanja ambao unakuwa umebeba? Dondosha comment yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejitokeza nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.